To some sad news, the police in Sotik, Bomet County have mounted a search for a middle-aged man who allegedly strangled his 38-year-old wife to death. Family of the deceased have called on government to intervene and ensure justice. Bomet County Police Commandant Edward Imbwaga said the lifeless body of the deceased, identified as Beatrice Ngeno, was found inside their house with blood oozing from the mouth and the nose.
Tuliuliza nini ilitokea, tukaambiwa na ndugu ya yule jamaa mwenye aliua kwamba walisikia nduru. Waliposikia nduru wakakuja hapo, kufika wakapata jamaa huyo ako ndani na dada yetu amekufa, ako chini. Wakapiga nduru, wanakijiji wakakuja, huyo jamaa akatoka kwa nyumba na akatoroka. Tunakemea kitendo hiki ambacho dada yetu aliuliwa, na tunataka haki itendeke. Tunataka sheria ichukue mkondo wake, tunataka huyo jamaa ahukumiwe.
Condemn gender based violence ambaye imeongezeka katika nchi hii. Kila mtu ako na haki ya kuishi katika nchi yetu, na constitution yetu na sheria kwa jumla inalinda kila Mkenya aishi, na kama kuna jambo la kutatua, pengine kuna mzozo, kuna njia ya kusuluhisha jambo hilo.
Really sad.